Andika mwenezi_Azam FC huja kupata taarifa pale kwenye Instagram. Umeona sijui nikwambie kitu kimoja. Rachid Taoussi alikuja na mpango mzuri sana leo kwenye mechi yetu leo. Umeona sijui amecheza mpira mzuri first half. Wale walikuwa wanatushambulia, baki mpira tulikuwa tumewachia wao. Kipindi cha kwanza hiko tumewachia mali, wanapasana pasiana. Lengo letu au sio, tukiupata ule mpira sawa, tuwashambulie kwa counter attack. Umeelewa? Tukafanikiwa, ndio maana ile mapema kabisa. Poa, dakika ya 5. Umeona sijui tumekuja kufanya nini? Mauaji, kwa sababu mashine ya kazi. Tena leo nawapa taarifa kabisa, maana kuna watu wanamhusisha na timu. Leo Jibril Sillah alipofunga goli umeona amefanyaje? Haujaona?
Kabusu jezi.
Na mtaibu, nipe mkono. Kabusu jezi. Anajua pale ndo mshahara mkubwa unapotoka. Akienda Kariakoo maskini Mungu atakopwa. Umeelewa sijui? Na yeye kukopwa hataki. Hata Fei yule, muone vile vile Kariakoo yule hawezi kwenda.
Lakini baada ya dakika 90 umemtaja Fei hapo, tumemwona amevaa uzi wa mnyama au hujamuona?
Amefanyaje? Ndo matatizo yenu. Kwa leo timu ilikuwa timu gani, timu gani ndani?
Azam na Simba.
Azam na Simba. Alafu Fei kavaa jezi gani?
Baada ya dakika 90 mpira kumalizika.
Baada ya dakika 90. Kavaa jezi gani?
Sema kavaa Simba.
Sasa ndio tumesema amevaa jezi ya Simba. Sasa mpira is a game of fair play. Au hamjui jamani?
Kwa hiyo kavaa kwa ajili ya fair play.
Amebadilishana na mchezaji mwenzake maskini ya Mungu. Afanyeje? Ku appreciate kitu, umesikia?
Akaamua kuvaa kabisa.
Kwa unavaa kuna shida gani? Kuna mchezaji Ulaya aliwahi kubadilishana jezi. Nimemsahau jina tu nimesahau jina. Yule mchezaji amebadilishana mwenzake jezi na mwenzake. Yeye mwenzake alivyochukua anafutia kiatu, maana yake haithamini. Sisi wachezaji wetu hatuwatrain kufanya hivyo. Hawafundishi kufanya mambo kama hayo. Azam FC sisi wachezaji wetu tuna treat, yani wanafundishwa wanyoke kwenye mambo ya msingi. Sijui maana sijui. Hata Fei kuvaa jezi ya Simba, angekuwa amevaa jezi ya Simba kabla ligi mechi haijaanza. Oh, hapo mngesema. Lakini amevaa jezi baada ya mechi kuisha. Hiyo sio tusumbui kichwa.
Ina maana sikaipenda.
Na maana mtu naela ambe hajaipenda, amepewa.
Sikaipenda. Kaipenda.
Amepewa hajaipenda.
Ina maana hajakataa.
Umeona sasa?
Mwenezi, kabla ya mechi hii
Kwani kuna wangapi ambao wamekataa?
Na.
kuchezwa, kuna watu walikuwa wanazungumza kuwa mnaenda kucheza mechi inaenda kuchezwa leo hii ni ya mtoto mjomba na shangazi.
Da.
Mechi imetoa sare.
Yaani
Wewe unawaambia nini walikuwa wanasema hivyo?
jasho hapa linanitoka, natamani kufutia bendera ya Azamu lakini naogopa maana Azamu inaipenda. Kufutia jasho hivi nashindwa.
Vumilia.
Navumilia. Umesikia? Rudia swali lako.
Walikuwa wanasema kuwa kabla ya mechi hii kuwa mechi inaenda kuchezwa ni ya mtoto mjomba na shangazi, wakahusisha nyinyi Azam FC na Simba ni mna undugu. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nyepesi.
Sasa nakupa taarifa kama ifuatavyo. Umeelewa sijui? MC Alger na Yanga wamecheza mechi ngapi? Wamecheza mechi kama 4.
Takriban 4.
Anayekufa kila siku nani?
Mechi ya kwanza hapa ilikuwa sare kule Algeria.
Acha kuhesabu. Yaani twende kwa ujumla tu hizo mechi, anayekufa kila siku nani?
Yanga akafungwa 2 katoa sare 2.
Anayekufa kila siku nani? Mbona unaweka kona kona kona? Anayekufa kila siku Yanga. Umeelewa sijui? Haya, Simba na yeye anacheza na Yanga kila siku. Simba tawi. Anafungwa kila siku maskini ya Mungu. Yeye tawi. Huu mpira ndio ulivyo. Football ndio unavyokuwa hivyo. Siku ukiingia kopi watu wanakupasua. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hivyo vitu kwenye mpira vipo, hakuna tawi. Na ndio maana tumekuja, yani leo Simba leo, Simba leo. Mganga wake mzuri, maana leo asubuhi nikwambie, leo asubuhi tumefanya kazi ya kuzuia mvua. Bana wewe leo maji yakitaka kushuka asubuhi.
Leo
Leo asubuhi kitakunyesha mvua leo.
Mbande au wapi?
Dar es Salaam kwa ujumla. Tena utuzo kumbagala huku Temeke ambako ndo kuna nini, kuna uwanja mpira. Maji yakitaka kuja asubuhi leo. Mimi nimeona yale maji nakwambia, nimeshtuka niko na astaghfirullah lazim. Haya maji yanashuka leo, sisi leo kazi tutaweka wapi sura zetu?
Mkafanyeje nyinyi kama Azam?
Ikabidi ninge kazi ya ziada. Piga simu kwa wataalamu. Oya she, naona mvua tena nakuaje na hawa mvua ndio uchawi wao.
Kumbe mechi ya leo wataalamu wamehusika.
Kuna mechi ya sosi kama mtaalamu. Timu inaongoza kuadhibiwa kwa makosa ya kichawi timu gani nchi?
Kumbe nyinyi Azam mna wataalamu pia?
Tuna wataalamu wa mpira kina Fei wapo. Au ndaka wataalamu wa kuzuia mvua?
Wataalamu waliozuia mvua.
Kuzuia mvua hiyo sio hiyo inaitwa sayansi. Umeelewa sijui? Wale wanaitwa ma scientist. Huyo ni sayansi. Maana mvua unaizuia na inatengenezwa. Kuna nchi zinatengeneza mvua, wewe hujui?
Oa mwenezi.
Wanazuia na nini?
Mwenezi.
Unazuia na nini? Ndio mambo ya kitaalamu. Wewe huwezi kuyajua mambo ya kitaalamu. Hivyo vitu vya kitaalamu. Usitake sana kuingia huko, hiyo sayansi wewe huiwezi. Hivyo vitu vya kitaalamu.
Shukrani sana mwenezi.
Mimi nakushukuru.
Mwenezi.
JKT Tanzania kamdhulumu, Mashujaa kamdhulumu, sisi wenyewe katudhulumu. Pointi ngapi hizo? Anza hapo kwanza ngapi? Kidogo hizo. Hizo kidogo. Sasa kimataifa, sasa anataja kimataifa. Hawajawahi kuchukua mjomba wao, umesikia mjomba wao ametoka kushangilia miaka 90 juzi. Miaka mingapi? 90. Hana kombe. Hana kombe yote, kabingwa la shirikisho. Timu zote mbili.
Hamna kitu, timu zote mbili hamna kitu.
Lakini
Mpira wa nchi jamani, hizi Simba na Yanga tunazinda tukwamishia mpira wetu jamani. Acheni boli itembee, watu wacheze mpira.
Mechi tatu mfululizo hajapata matokeo chanya. Mechi tatu mfululizo Azam hajapata matokeo chanya.
Kwa nani?
Amefungwa na Pamba.
Kwa nani?
Lakini pia Azam akasare.
Nisikilize. Unajua kwa nini Pamba sana tufunga?
Niambie baba.
Kwa sababu Pamba akipata nafasi si anatufunga. Hawapewi kadi nyekundu, hawapewi kadi ya njano, hawaambiwi offside. Wafungwe wapwa zako. Hawa wapwa zako wafungwe.
Kwa hiyo leo umechukua ubingwa.
Wapi?
Leo umechukua ubingwa. Huu ndio ubingwa wako.
Ubingwa nini?
Huu ndio ubingwa wako.
Ubingwa gani?
Umeshangilia sana.
Hamna ubingwa uliochukua mimi. Nakwambia uhalisia kwamba hizi timu zinabebwa. Wewe kwani una akili timamu?
Mbona umefurahi sana? Mbona umefurahi sana?
Nimefurahi vipi? Wakati timu tuwafunge leo. Hao tulikuwa tunafunga leo. Nifurahi nini mimi? Ungekuwa vipi? Bado hawa umesikia? Yaani umeona hawa? Waambie hivi, wanisikie mimi naongea mwenezi wa Azam. Waambie hivi, bado hawajasema na watasema. Mimi shehe nimetoka shamba porini huko kuja kusimamisha bendera ya Azam FC Tanzania. Na nakwambia hii bendera nitaisimamisha kwa vyovyote vile. Kwa ajili ya watu kama hawa. Ni kwa mimi leo naongea kwa utulivu ili unielewe kitu hiki ninachokuambia. Sasa hivi nakwambia kwa utulivu. Umesikia? Naongea ili unielewe. Mimi leo nimekuja kuangalia mpira. Umeelewa? Nimekuja kuangalia mpira. Nimekuja pale kukata tiketi. Umeelewa? Mkata tiketi ananiuliza swali. Sio umeelewa? Ananiuliza swali, mwanangu, wewe unakata tiketi? Nikamwambia, kwa nini unaniuliza hivyo? Akaniambia, tunavyokuona unavyopush timu yako, tukifikiri wewe unafanyaje? Unaseleka. Nikamwambia tena mimi sio nakata tiketi tu. Nakata tiketi naomba tiketi 5000. Ndio uwezo wangu uliokuwa nao. Umeelewa sijui? Sisaidiwi na mtu, simjui mtu yoyote. Hii na nimeipenda Azamu na ninawaambia wapuuzi kama hawa. Mimi siwezi kutaka kuprove kwako wewe. Mimi nazingatia nafsi yangu inasemaje. Sio huyu anamsikiza anasema kitu gani.
Lakini ni kama hamna haja sana na ubingwa.
Haja gani?
Hamna haja sana na ubingwa.
Nitajie, nakupa shilingi 1000 na wewe. Nitajie kombe ambalo Simba amechukua au Yanga, Azam hajachukua. Hii shilingi 5000 yako. Litaje kombe hilo. Ukilijua Simba amechukua na Yanga amechukua, Azam hajachukua. Ila taja kombe ambalo kipindi hiko, subiri.
Haya Yanga sawa.
Kipindi hiko Azam ipo. Usitaje makombe ya Edex hapa. Hapa makombe ya Edex hapa.
Azam ipo. Yanga amechukua Toyota Cup South Africa, nipe buku yangu.
Toyota hilo kombe, hilo kombe, hilo kombe, hilo kombe, hilo kapu mpangu.
Toyota Cup. Nipe buku yangu. Ni nini? Ni nini?
Ina maana hujui mpangu na kapu hujui. Kombe ligi. Shehe, ukisikia kombe ligi.
Kwani wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi ya ligi?
Nani?
Wewe na Mtibwa.
Mtibwa. Kwani sio timu ya mpira? Unajua ukiwa mshabiki wa Azamu, maana yake ujue mpira.
Wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi?
Kwani Azamu na Mtibwa timu ambayo ipo kwenye ligi timu nyingi timu gani?
Wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi?
Azamu.
Wewe na Mtibwa.
Azamu ndio.
Azamu ana kombe moja la ligi.
Niambie nikutajie makombe yangu.
Na Mtibwa ana makombe mangapi ya ligi?
Sio kweli.
Tunazungumzia NBC.
Tunakagamika nini?
Tunazungumzia NBC.
NBC Mtibwa hana, hata mimi sina.
Tunazungumzia kombe la ligi.
Kombe la ligi kuu eh? Unanyosha maelezo kama hivyo. Unaona sio kombe la ligi.
Twenzetu.
Sisi tumechukua.
Twenzetu. Mmechukua mara ngapi?
Sasa mara ngapi? Mara moja.
Na Mtibwa?
Kawaulize Mtibwa.
Sasa
Sawa? Swali la Mtibwa najibu vipi mimi jamani? Zingatieni protocol. Umeelewa? Kawaulize Mtibwa.
bwana ndugu mwandishi.
Mimi mshabiki wa Azamu. Swali la Mtibwa apeleke Mtibwa. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo leo umefurahi kwa sababu leo ndio ulikuwa ubingwa wako kupata sare na Simba.
Nimetoka kuongea maneno yameniuzi kwamba huyu tulikuwa tunamkafua leo. Kwa nini tusimfunge?
Leo usingizi mzuri kwa kweli.
Ushindi?
Usingizi mzuri sana.
Usingizi unakujaje? Wewe hali utapata usingizi mzuri, hali ile kwa nami.
Anachofurahi
Usingizi mzuri.
Hali ile kwa nami utapata usingizi mzuri.
Bao mbili.
Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Nilikuwa leo nakuja kucheza mziki maana Simba najua uhakika tunaua Simba leo. Umeelewa sisi? Ila maskini ya Mungu mziki nimeshindwa kusikiliza. Kwa sababu tu kocha wetu kuna vitu, oh, msinisache wanataka kuniibia. Washabiki wa Simba wezi. Washabiki wa Simba wezi. Umeelewa? Wana ni sachi. Ah, huyu. Huyu nataka
Bwana blaza, shangilia, shangilia ubingwa, shangilia ubingwa, shangilia ubingwa kaka.
Kaka nitake lazi bwana.
Shangilia sana.
Wa nini?
Leo umeshinda leo.
Nishangilie.
Inaonekana umefurahi sana.
Nashangilia kama nashangilia kama ifuatavyo.
Twende, twende, twende.
Mchezaji bora wa nchi hii Faisal Salum.
Mwandishi wa habari, mwandishi. Umesikia mwandishi?
Mwojeni huyu atanimalizia sauti.
Umesikia mwandishi?
Umri huo hakuna shabiki, hakuna shabiki wa Azam wa umri huo.
Hakuna mwandishi nani? Hakuna mshabiki wa umri huu hapa. Hamna, wewe mwangalie hakuna.
Muulize hivi.
Muulize hamna.
Mashabiki wa Azam tunajua
Hamna.
Amebadili mademu wangapi?
Wewe umebadili mademu wangapi?
nani?
Muulize kwanza.
Tusizungumzie mademu.
Ah, ndio mapenzi. Kwani mpira sio mapenzi?
Sasa mapenzi gani?
Hapana, hapana,
Hakuna.
Sio mapenzi.
hapana,
Mapenzi gani sasa kaka?
Ndio mapenzi.
hapana.
Hamna.
Hakuna mshabiki wa Azam mnene hivi.
Na umesikia? Na leo hii.
Hakuna mshabiki wa Azam mnene hivi.
Umesikia mwandishi wa habari? Na leo hii wamshukuru sana kwa yule refa wao.
Kumuona mimi.
Refa
Yule refa wao. Yaani wamshukuru sana yule refa.
Mshukuru sana.
Yaani.